Habari ya leo Manu,
Salama sana.
uko mzima kabisa?
Oh, nashukuru Mungu anatenda.
Vipi shughuli na mishemishe zikoje?
Mbio nyingi kila siku, lakini nashukuru tuko wazima na shughuli zaendelea kama kawa.
Ndio. Na vipi shughuli na Msenangu Band, mnafanya kitu kizuri na mmeprogress sana, pongezi.
Bila shaka shughuli mnaziona, hatuwezi fanya kitu bila kuenda mitandaoni. Shughuli mnaziona kila weekend tunafanya mambo na watu wanazidi kukubali Msenangu Band.
Mhm. Ndio.
Yep.
Sasa mimi lengo na madhumuni ya kukupigia Manu kwamba kuna video moja ambayo nimeona ikitrend sana, lakini kwenye video sijaelewelewa ni kwamba kuna wasichana fulani pale wako na kama mgogoro fulani pale.
Uh-huh.
Hebu pasua mbarika tueleze kulikoni na kuna nini?
Umeona hii, labda uliipata wapi?
Nimeona ikitrend TikTok hiyo video na siwezi disclose kwa sababu ya privacy issues za hao ambao walikuwa wanaongea, kwa sababu kuna mambo na privacy and confidentiality, so siwezi disclose, na walikuwa wanakutaja sana kwenye ile video pale.
Okay. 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 Kwa sababu bado tunakuwa na bado tunaishi,
Ndio,
tunapitia mengi na pia tutaona mengi na mengi ni kama mengine ni kama hayo ambayo maybe umeona ya kitrendi huko, na ni issues ambazo kuwepo kwa muda kiasi.
ndio. Mhm,
Now nafikiri nilipost jana jana ama on Saturday nilipost on Saturday kwa sababu ilikuwa imefika mahali kwamba inanikosesha amani nyumbani, mama watoto hanielewi, so ikabidi ni post pale ndio wajue kwamba hamna kitu kinaendelea na hiyo na huyo mwenye ametajwa hapo.
mhm, yes. Mhm, mhm, mhm,
Na nafikiri kwa kuipost pale ilileta imani fulani kwake kwamba ni kweli hamna kitu kinaendelea, ndio maana mimi nikaposti pale.
mhm, mhm,
Yeah, so actually niliposti kwa sababu yake yeye,
mhm,
because unajua mtu kuna kitu anaweza pitia na aone huchukui hatua yoyote, maybe anaona kama ni kama you are part of that issue ambayo inaendelea. So by posting ilikuwa ni kumhakikishia yeye kwamba hamna kitu kinachoendelea na yule mwenye alitajwa pale.
mhm.
Naam.
Na kidogo ni kama umerukaruka, waweza kutueleza kwa undani ni ishu gani hasa ambao wasichana wanazungumza, because na nasikia pale, oh, wewe ulikuwa bibi ya Manu, kumekuwa na hivi na hivi. Hebu tueleze kwa undani kabisa.
Unajua mimi ni msanii na of course niko na supporters wengi na pia kunao ambao wanafanya juu chini kunivuta chini.
Ndio. Mhm.
Now who never know ni nani nilikutana naye wapi katika mishemishe zangu za hapa na pale kimziki.
Ndio.
So labda mtu kuna namna moja ama nyingine aliudhika ama nilimuudhi, so yeye anaona njia rahisi ama njia ambayo ni mwafaka kwake kuni tatiza nayo ni by attacking my wife.
Mhm.
So siwezi ku disclose kabisa ni nani amefanya hilo, lakini mimi kuposti kwangu pale ni kwamba mke wangu ajue hamna kitu kinachoendelea na yule mtu ametajwa pale, na pia kumwombeni samahani tu yeye mwenye alitajwa pale kwamba hamna kitu chochote kinachoendelea baina ya mimi na yeye.
Mhm. Ndio.
Ya, kwa sababu maybe alihusishwa kwa sakata ambayo haimuhusu kabisa. Though ni mtu ambaye namfahamu, ni shabiki, amefanya video zangu kadhaa TikTok na pia kwa live events ametokea mara nyingi, lakini hamna kitu kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Mhm.
Yeah.
Umezungumza kwamba kuna ni kama kuna mmoja wa wale wanamziki ama maadui zako ambao wanataka kukushusha chini kuhusiana na sakata kama hili, so unaweza sema kwamba ni sakata ambalo limepangwa ama unazungumziaje sakata kama hili?
Yeah, nashuku inahusisha zaidi ya mtu mmoja. Sijasema ni mwanamuziki. Unajua hata hawa mashabiki zetu tunaokutana nao hapa na pale, huenda ukakwazana na mtu kwa njia moja ama nyingine, na akaamua kuchukua hatua ya kukubomoa.
Mhm, mhm,
Anapopata weak point yako aamue kukubomoa. So haihusishi mwanamuziki, ni mashabiki tu ambao wameamua tu, yani acha tu huyu jamaa acha tumuoneshe kwamba sisi ni akina nani.
mhm, mhm,
No, so haihusishi mwanamuziki, ni mashabiki tu ambao wameamua tu kuleta shida. Imeniletea issues kiasi nyumbani, lakini nashukuru Mke wangu amenielewa na sasa hivi tupo sawa, isipokuwa imenitatiza sana, yeye pia imemtatiza kwa kiasi cha haja.
Pole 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 pole.
Naam.
In case kama maongezi haya ambayo tumeongea yamfikie mke wako na ayasikilize, una ujumbe gani kwa mke wako?
Okay, kwanza mke wangu namuomba samahani kwa sababu ya haya ambayo yametokea. Yeye si mtu wa kuenda sana hizi events. Of late nimekuwa nikienda, lakini zamani hakuwa anaenda sana. Si kwamba hataki, lakini kwa sababu ya majukumu ya kifamilia.
Ndio.
So amehusishwa na vitu ambazo hata hazielewi, kwa sababu kule kwa ma events huwa hata haendi. So namuomba tu samahani na apologize kwake kwa kumpitishia uchungu wote huo, lakini kwa sasa akae tu kwa kutulia. Mimi mwenyewe nitatafuta njia mwafaka ya kusuluhisha haya yote, na kama kuna jambo lolote ambalo atafaa kujua ama atafaa kulifahamu tufuatilie pamoja, of course nitakuwa namwambia, kwa sababu yeye ni mke wangu na jambo langu ni lake na lake ni langu.
Ndio. Kweli.
Naam.
Maneno matamu kwa mke wako ni gani? Anakusikiliza sasa.
Mke wangu nampenda sana na nitazidi kumpenda, na mimi namuona akiwa mpya kila wakati, na sitarajii kumwacha leo wala kesho. Yani vile tuliapa kwamba till death do us part, basi hivyo ndo naomba iwe hivyo.
Kabisa.
Na najitahidi sana na kuhakikisha kwamba nimetimiza lengo letu tuliloahidiana pale tukifunga ndoa. Naam.
Ndio, mi nasema pole sana kwa yale ambayo unapitia. Natumai kwamba pia Mwenyezi Mungu naye atakwenda kuondoa hili tatizo ambalo liko mbele yako.
Tunaamini hivyo kwamba litaisha. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia. So naamini hata hili pia litapita.
Kabisa kabisa.
Yeah.